Haleluya, mtu wa Mungu. Nimshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Leo nataka nifafanue ni kwa nini watu wengi huwa hawataki kuwa mbele ama kuwa juu au kuwa mstari wa mbele katika mambo ya ufalme wa Mungu. Nini kinapelekea jamii kubwa ya watu isipende kuwa mbele? Yaani sababu zinazoweza zikawa zinawafanya wawe ni watu ambao wakiona mtu yuko mbele wanampongeza, kwa kweli hongera sana, uko mbele yetu. Mtumishi, hatua yako inatubariki kwa kweli, yani vitu vya aina kama hiyo. Lakini unakuwa unajiuliza kwamba kama inambariki mbona yeye simuoni akihangaika na hatua hii? Kwa hiyo kunakuwa kuna aina kama hiyo ya maswali ambayo yeyote mwenye akili timamu akasema inambariki kweli, mbona ni kama haonyeshi kuwa ana jitihada yoyote ya kuja hapa. Nataka nifafanue kidogo baadhi ya mambo ambayo wengi wanakimbia kuwa huko mbele kwa sababu kadhaa ambazo pia wangefahamu upande wa pili wa shilingi, inawezekana wasingekimbia kuweko huko mbele. Na baada ya hapo nitasoma maandiko. Jambo la kwanza ni kwamba mbele au juu. Tukisema mbele au juu, ukiwa mbele na kwa kuwa uko mbele, maisha ya imani ni ushindani, ni tunashindania kuwa mbele, tunashindania kuwa juu, tunashindania kuwa na jina katikati ya majina. Tunashindania ushujaa, uhodari, kunena kwa busara, ustadi. Hayo yote tunakuwa tunashindania kwenye imani. Kwa hiyo ukiwa hivyo vitu uko mbele au unavifanya vizuri, unakuwa ni mtu ambaye unatazamwa na wengi, na ukishatazamwa na wengi unaingia kwenye kuwa na deni, kuwa na deni la kwamba nitatakiwa niendelee kubaki hapa au nitatakiwa niendelee kumaintain hii level. Namna yoyote ambayo hauta maintain, yani utashindwa, kwa sababu kwanza pale penye mbele mpaka uwepo kuna gharama unalipa, lakini ili pia uendelee kuwepo pale mbele au uendelee kuwepo hapo juu kuna gharama unalipa. Kwa mfano unaweza ukasema unapanda unaenda juu, lakini kwenda juu, kupanda tu kwenda juu kuna gharama unalipa, na pale penyewe juu pale kukaa kuna gharama unalipa. Kumaintain eneo fulani ama hatua fulani ya juu ulionayo kuna gharama unalipa. Na ukumbuke kuna hawa raia wanaokuwa wanakuangalia ambao ikitokea umelegea vyovyote, wanaweza wakaanza kuangalia kwa jicho fulani kwamba tulikuwa najua jamaa ana miongoni mwa mitazamo fulani imara sana, tulikuwa najua ana miongoni mwa uelekeo fulani imara, uelekeo fulani wa kuigwa, lakini kumbe mwananchi na yeye anawaza vitu fulani vya kipumbavu tu. Kwa hiyo panakuwa ni eneo fulani ambalo unaingia kwenye deni la kulipa gharama za kubaki pale. Ukiwa mbele au juu unakuwa unaonwa na wengi, hivyo unakuwa kwenye wajibu au gharama ya ziada, gharama ya ziada ya kulipa ili uendelee kukaa hapo juu. Unakuwa kwenye wajibu au kwenye gharama ya ziada ya kulipa ili uendelee kukaa hapo juu. Usipolipa gharama hizo unashuka, kwa sababu imani ni kushindania.
Ukishindwa kulipa gharama hizo au ukizembea kulipa gharama hizo kwa namna ilivyotakiwa, unashuka. Yani ni unashuka utake ama ustake. Tusome Wakorintho wa kwanza 9 hapa. Wakorintho wa kwanza 9 ambapo Paulo anazungumzia hayo mambo ya kuishindania imani na vile ambavyo namna yoyote ambayo anaweza akalegeza uelekeo, bidii na moyo alionao kwa Mungu, basi anashuka. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Kwenye michezo tu watu hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Manake analazimika kuwa ni mtu wa kuutesa mwili wake na kuutumikisha, ili anavyokuwa mbele awe mbele kwa kila kitu, awe mbele akiwa mbele yao, awe mbele asipokuwa mbele yao. Sasa hilo ni miongoni mwa jambo ambalo mtu anaweza akawa yuko mbele kwa baadhi ya mambo. Yaani kwa mfano kwenye imani, hasa kwa mfano kikosi kazi, unaweza ukawa kuna vitu kama hivi vya kutoa matamko, harakati, anaweza akawa yuko mbele huko, lakini swala la kuwa mbele pia kwenye maombi, kuwa mbele pia kwenye ibada, kuwa mbele pia kwenye kufunga, kuwa mbele pia kwenye kusoma Biblia linakuwa ni mtihani, na hatimaye inakuwa huyu mtu kwa sababu yuko mbele kwenye baadhi ya vipande, na baadhi ya vipande vinaweza vikawa ni uchamungu, lakini havina uwezo wa kumfanya mtu asimame ama awe imara kwenye kila mazingira, hata kama atakutana na ugumu fulani. Kwa ni kwa sababu hiyo huyu mtu kuna ugumu anaweza kukutana nao, kuna mazingira fulani, na anaweza akayumba sana. Sasa kitu ambacho nakiongelea hapa ni kwamba Paulo anazungumzia swala la kutesa mwili wangu na kuutumikisha. Manake kuwa mbele kwanza kuna kujizuia katika yote, kisha kuwa kwenye mstari wa mbele wa mashindano kuna kujizuia katika yote, halafu kuna kuutesa mwili na kuutumikisha. Manake tayari unakuwa ni mtu ambaye utataabika kuliko wengine, utalipa gharama kuliko wengine, kitu ambacho sehemu kubwa ya watu wanakuwa hawako tayari kugharamika kwa namna kama hiyo. Jambo la pili ni kwamba mbele au juu kuna upepo au kuna vita ya mashetani wanaonekana na wasioonekana. Mbele au juu kuna upepo au kuna mapambano ya mashetani wanaonekana na wasioonekana. Maandiko yanasema kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kimsingi mchungaji ni mtu ambaye anachunga kondoo, ni mtu ambaye kondoo wanamfuata au wanaiga kwake mambo fulani. Biblia ilivyokuwa inasema mchungaji haikuwa tu inamaanisha ni mtu anayeshika maiki. Kwa hiyo kuwa mchungaji nini? Kuwa mchungaji ni kuwa kuna tabia umezishinda, kuna maisha umeyashinda, kuna vitu umeviweza. Watu wanaiga hivyo vitu ulivyoviweza, wanaiga hizo tabia ulizozishinda. Yaani kwa lugha rahisi wanaiga mwenendo wako. Huko ndio kuwa mchungaji. Sasa unavyokuwa kuna vitu unaigwa na watu ama kuna vitu unatazamwa na watu, mashetani wanaonekana na wasioonekana huwa wanaamini wakikupiga wewe, asilimia kubwa ya watu walioko nyuma yako watavunjika moyo. Kwa hiyo inakuwa sasa Ukishakuwa ni kama uko mbele, kuna vitu vingi ambavyo utakuwa unakutana na upepo tofauti na yule ambaye ameamua kuwa nyuma. Na hiyo ndo sababu hata baadhi ya watu huwa hawataki kuwa mbele ya watu ili wao wawe ni watu wa kutazamwa. Wanataka tu wawe nyuma ili wao wawe ni watu wa kutazama. Lakini kimsingi Biblia ilitaka mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, ilitaka wewe uwe ndio mtu wa kutazamwa, ilitaka wewe uwe ndio mtu ambaye watu watakuwa wanaendesha mambo mbalimbali wakiiga kwako. Sasa ukiwa mbele, ukiwa mstari wa mbele, yani kama ni kwenye vita uko mstari wa mbele, ni one mistake one go. Kosa moja, uzembe mmoja, yani namna yoyote ya kauzembe kokote utakakofanya, one mistake one go, one mistake one shoot. Yani uzembe wote uko mstari wa mbele wa vita, uzembe wote utakaofanya risasi na wewe. Lakini ni kwamba pamoja na hayo, uzembe wote utakaofanya risasi na wewe, kwanza moja, ukishakuwa uko mbele ni maisha ambayo unaweza ukajitengenezea umakini. Nitaenda kuelezea hapa mbele kidogo kwenye hasara za kuwa nyuma. Ukishakuwa uko mbele unaweza ukajitengenezea umakini, ukajua, yani ukajitengenezea self discipline, nidhamu ya kwako peke yako, ukijua kwamba nikifanya uzembe wa aina hii tayari mimi ni miongoni mwa wale ambao wanaangaliwa sana na shetani anayeonekana na asiyeonekana ili kuwavunja moyo watu. Sasa ukiwa mbele, kosa moja au mistake moja inaweza kupelekea upigwe ngumi mbaya sana. Yaani mashetani yanakuwa yana hasira na wewe. Kwa nini yanakuwa na hasira na wewe? Kimsingi ni kwamba shetani yule asiyeonekana na hata hao mashetani yanayoonekana huwa hawahangaiki na mlokole ama mpentekoste ama anayejiita ameokoka, ila ujumla wa maisha yake ni ujumla wa harakati zake ni zile zile ambazo alikuwa nazo akiwa duniani. Kwa hiyo shetani yule asiyeonekana na mashetani yanayoonekana yanahangaika na mtu anayeweza akawa na madhara, ana madhara kwenye ufalme wake. Na madhara yanakuwaje? Miongoni mwa njia za kukua na madhara kwenye ufalme wa shetani ni wewe ile hatua ama lile badiliko lilonalo kuliambukiza kwa watu wengine, kuwafanya watu wengine waanze kuiga hatua zako, kuiga badiliko lako, kupenda moyo wako. Mi napenda moyo wako, napenda hivyo unavyoimba, napenda hivyo unavyoomba, napenda unavyojitoa, napenda unavyojidhabihu. Wale watu wanaokuwa wanapenda, wanapenda, wanapenda na wanataka sasa kuanza kuiga maisha yako wewe, wale adui anakuwa anaona hawa hawabadiliki kwa ufahamu wao, wanabadilika tu kwa sababu kuna mtu amemuona. Kwa hiyo mwisho yote inakuwa anakuwa anafahamu wewe ukipigwa aina fulani ya ngumi, yani kuna watu ambao watadhoofika, watalegea, wataona basi Mungu hayupo, kama na yule, kama na aliyekuwa na jitihada ile, kama aliyekuwa na moyo. Lakini ukiwa na akili timamu utafahamu kwamba huu ni uwanja wa vita. Hata kama askari alikuwa mbele, aidha amepigwa risasi kwa uzembe wake, au ameumizwa kwa uzembe wake, au amepigwa risasi akiwa hana uzembe wowote, bado vita itaendelea. Sasa hizo ni miongoni mwa sababu ambazo, sababu kuu mbili. Moja, gharama ya kuendelea kuwa mbele, kwa sababu imani ni kushindania. Ukishindana kwa uzembe utakuta wengine wameshapita. Mbili, hatari mbalimbali, vitisho. Yani unakuwa unakutana na shetani, mashetani wanaonekana na wasionekana. Yule shetani mwenyewe asionekana anakutisha, iwe ni katika ndoto hivi kawaida, anakuonyesha tu hamna kitu, wewe hiyo jitihada, huo moyo ulionao wewe Tenda tu kuishia pale, hakuna popote utakapofika. Watu walishawahi kuwa na moyo kama wa kwako, wewe unafikiri wewe? Yaani kuna namna kama hizo nyingi. Upande wa pili wa shilingi sasa ni kwamba kama watu wangefahamu faida, manufaa na maana ya kuwa mbele, wangehangaika sana kwa mbele. Ambako jambo la kwanza, ukiwa mbele inawezekana si mambo yote utafanya vizuri, ila watu pamoja na Mungu watatafsiri moyo unaofanya ama unaohangaika kufanya. Ukiwa mbele, inawezekana kabisa kuna baadhi ya maeneo utakosea, lakini watu ama Mungu watatafsiri ujumla wa moyo ulionao, kwamba una mambo mengi umefanya vizuri, una mambo mengi umewabariki, una mambo mengi umehangaika kuwabariki, una maeneo mengi umelipa gharama, una maeneo mengi umetafuta kuwa mfano kwenye kila jambo. Jambo moja utakalokosea, hao watu wanaweza wakajumlisha na wakasema inawezekana kabisa huyu mtu hakudhamiria kukosea, alikutana tu aidha na yani kuna mambo tu labda yalimzidi. Lakini ukumbuke ni wanasema yalimzidi kwa sababu wanajumlisha ujumla wa mambo uliofanya vizuri, wanajumlisha ujumla wa jitihada, ujumla wa moyo, ujumla wa namna zote unazohangaika, kwamba mimi nataka niwe pale, nataka niwe yule, nataka niende pale. Wakijumlisha ule uhangaikaji wako wote, wanakuja kujua hapana, huyu mtu atakuwa hakuwa na nia mbaya, ila tu hii imetokea yamemzidi ama hajajua cha kufanya. Sasa kimsingi ni kwamba nimekwambia ukiwa mbele inawezekana kabisa kosa moja utakalofanya kwanza litaonekana sana kwa sababu uko mbele. Lakini pili, shetani naye atakuwa anakushambulia wewe. Unaona vitu vingi ulikuwa unafanya vizuri, unaona wewe hamna kitu, hamna kitu, unaona ile kosa ulilofanya ile hamna kitu. Watu sio walikuwa wanakwambia au wanakuangalia wewe. Lakini kimsingi ukianza kujiuliza unasema hivi, kwanza wale ambao hawako nyuma ndio wako eneo salama sana. Jambo la pili ni kwamba watu wengi wanaweza kukuombea, wanaweza kukutia moyo na kukwambia songa mbele, e shujaa. Wanaweza kukwambia tunajengwa na wewe. Sina maana wanaweza kukwambia hata ukikosea, au sina maana kwamba mtu akikwambia songa mbele anaondoa uzembe fulani ama kosa fulani ulilofanya. Sina maana akikwambia songa mbele anamaanisha au anafuta lile kosa ulilofanya, anafuta ule ulegevu uliofanya. Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba umeshafanya kosa, lakini iwe ni wewe mwenyewe, iwe ni rehema na neema ya Mungu asionekana, ama iwe ni watu ambao umewahi kuwabariki, kugusa mioyo yao, vyote hivyo kwa ujumla, kwa sababu kimsingi ni kwamba kosa linalopelekea mtu agombane na Mungu ama afarakane na Mungu milele sio kosa moja. Na katika mengi ambayo unaweza ukawa unapambana kufanya vizuri, yale yote yanakuwa yako kwenye records za Mungu na za mioyo ya wanadamu. Sasa kama tu vile vitu vyote ulikuwa unavifanya bila hila, basi mahali popote ikiwa imetokea haujafanya vizuri, ukiwa ulikuwa na malengo ya kufanya vizuri, watu wengi watakuwa wanakuambia songa mbele. Na maeneo mengine unaweza ukawa ulikosea kwa sababu ya uzembe ama ulegevu, lakini bado kuna watu watakuwa wanakuona hamna, kwa vile ambavyo ulikuwa unapambana wewe, usiishie hapa, bidii yako isiishie hapa, moyo wako usiishie hapa, endelea mbele, songa mbele, maisha bado yako. Chukua yale ambayo ulikuwa unayafanya, hapa ulipokosea rekebisha, ongeza umakini, ongeza bidii, ongeza jitihada. Ulizembea hapa na hapa, songa mbele.
Kwa hiyo utakuta kuna watu, kuna jamii ya watu ambayo itakutia moyo, itakwambia songa mbele shujaa. Kutakuwa kuna jamii ya watu itakwambia tunajengwa na wewe, tunafurahishwa na wewe. Mchungaji Mbarikiwa mzee wangu aliwahi toa mfano siku moja kwamba miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinakuwepo ni kwamba ukishakuwa uko mbele, hata kama kuna wazo baya linaweza likakujia ghafla, unaweza kukuta kuna mtu anatuma ushuhuda au kuna mtu anatoa ushuhuda. Kwa kweli yani ile injili uliohubiri, ile jambo ulilofanya ni jengwa sana. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Tayari unakuta akili yako inahama kwenye ile wazo, inahamia kule kwenye yule ambaye anatoa ule ushuhuda kwamba kumbe hivi nilivyo kuna watu wanajengwa, kumbe hivi nilivyo kuna watu I say, kumbe niongeze bidii zaidi, kumbe nisonge mbele zaidi, kumbe Bwana atakuweko pamoja na mimi. Kwa sababu kimsingi miongoni mwa mbinu za adui yule asiyeonekana na hata baadhi ya hao mashetani wanaoonekana ni kukujulisha wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepotea, Mungu haunaye, wala inawezekana hata hautakuja kuwa naye. Kwa hiyo yanapotokea mazingira ambayo unaona kwa ile Mungu atakuweko pamoja na mimi, ni vitu ambavyo vinaweza kukuboost, kwa sababu mimi nikujulishe tu kwamba Mungu kuna kipande fulani huko ndani ya watu. Watu wanavyoweza wakasema tunajengwa na wewe, tunaimarishwa na wewe, tunapiga hatua. Mimi nikujulishe, usijizime data. Kuna kipande ambacho utaona kwa kweli Mungu aendelee kunisaidia niendelee kuwa sababu ya watu kuimarika kwa namna moja au nyingine. Sababu ya tatu ambayo wengi wangeijua, au jambo la tatu ambalo wengi wangelijua wangekuwa mbele, ni kwamba ukiwa nyuma, kukaa nyuma kuna halalisha wewe kuwa holela. Ukiwa nyuma kuna kuhalalisha wewe kuwa holela na kubaki wa hovyo, kwa sababu hakuna anayekutazama. Yani unakuwa vyovyote vile, siku kama ni ya kufunga unaweza ukafunga, unaweza usifunge, yani unakuwa holela. Na uhuru mkubwa unaokuwa nao kuwa holela ni kwamba hakuna anayenitazama, hakuna anayenitazama, ama ni ile ya kwamba kila mtu ana maisha yake, kwa hiyo usifuatie maisha yangu. Kwa nyuma kuna kuhalalisha wewe kuwa holela, na uholela ule unaoishi unakutengenezea mwanya wa wewe kuendelea kuwa wa hovyo. Ila mbele, ukiwa mbele kuna kujengea nidhamu, nidhamu yako binafsi, unakuwa na self discipline hata kwa sababu ya watu. Yani unakuwa na nidhamu ambayo hata tu kwa sababu ni watu wanakuangalia unalazimika kuwa na nidhamu. Sasa mimi nikwambie, chochote kitakachokufanya ukae kwenye mkondo wa kimungu ni kitu ambacho utapata faida. Yani hata ukiwa na nidhamu ambayo ni kwa sababu tu kuna watu wanakuangalia, we jua hiyo nidhamu itakupigisha hatua. Hata ukiwa na nidhamu kwa sababu tu kuna watu wananiangalia mimi, basi we jua hiyo nidhamu itakupigisha hatua. Unajua akina Mtume Paulo walilazimika kuishi maisha ya maeneo mengi wao kuwa mifano. Wewe soma Injili za Paulo. Paulo maeneo mengi alikuwa hawaambii watu Yesu, Yesu, Yesu. Maeneo mengi Paulo alikuwa anasema mimi, mimi ndivyo nilivyohubiri. Yaani ni mimi. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu alikuwa na deni la kuwa mbele ya watu. Na hiyo ndio imani. Wakorinto wa kwanza 11:1, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Najua ile andiko wengi mnalifahamu, lakini hata ukienda kwenye Wakorinto wa pili 11:1 anasema, laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam mchukuliane nami. Yani ni vitu ambavyo watu anawataka wawe kama yeye, anawataka wawe kama yeye. Katika Wakorinto wa Galatia 4 mstari wa 15, kuwapi basi kule kujiita heri? Maana nawashuhudia kwamba kama ingaliwezekana mngaling'oa macho yenu mkanipa mimi. Yani nataka nyie muone kama mimi ninavyoona.
Kama mimi ninavyoona, yani Paulo ni mtu ambaye alikuwa anataka watu wawe kama yeye, wawe kama yeye, wamwige yeye, wamwangalie yeye. Katika Waefeso 3 mstari wa 4. Kwa hiyo niyasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Ufahamu wangu sio ufahamu wa Kristo. Ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Haya, ukitoka hapo kwenye Wafilipi 1:12, lakini ndugu zangu nataka mjue kwamba mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa ajili ya kuieneza Injili. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo, miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia. Ni Paulo, lakini hapa anaelezea vifungo. Soma kwenye Wakorinto utasikia anaelezea dhiki. Waoni akina Petro wakielezea mambo kama anaelezea Paulo. Ni vifungo, dhiki, amepigwa bakora. Ile Wakorinto wa pili 11 utasoma bakora, utasoma mambo mengi. Nenda kasome kwenye Thesalonike huko utakuta nakwambia tulifanya kazi hivi usiku na mchana tukiwaonyesha nyie kwa mfano. Kwa hiyo kuwa mbele ni gharama. Kuwa mbele utakutana na vita ya mashetani wanaoonekana na wasioonekana, kwa sababu wao huwa hawataki hii dunia ibadilishwe ama iamini kuna uwezekano wa kubadilika na kutokuwa tena kama vile ilivyokuwa mwanzo. Anyway, kwa leo niseme kwamba kama Bwana amekupigisha hatua kwa maneno haya, ninaamini utaanza kuhangaika kwa mbele. Kuna hatari, kuna vitisho, kuna vita, lakini dawa ya vita hiyo sio kuikimbia. Inawezekana pia mashujaa wanaokuwa wanashinda vita ni wale wanaokuwa mstari wa mbele, ni wale wanaoanza kujifunza ujuzi wa kukwepa makombora ya adui na kumkabili huyo adui mpaka adui ndo akimbie, sio wewe ukimbie. Ukikimbia wewe hapo sio umeshindwa, hapo ni sio umeshinda, umeshindwa. Ili ushinde lazima wewe urushe makombora mpaka adui akimbie. Kwa mimi binafsi naongea hayo nikiwa natafuta na naendelea kuhangaika kuwa mbele, na ninafahamu hatari za kuwa mbele, lakini mbele bado nitaendelea kuwepo sana. Nitaendelea kuwepo sana kwa kuwa asilimia kubwa ya watu wameendelea kwa namna mbalimbali, iwe ni kubarikiwa, iwe ni kujengwa, iwe ni kupiga hatua kwa namna ambazo naweza nikawa nahangaika kuwa mbele. Ninao hakika kwamba yeyote atakayehangaika kuwa mbele amechagua miongoni mwa fungu bora. Sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, ikiwa mwenyewe nalia kutoka mahabusu, ikisema, itengenezeni njia ya Bwana, yaisheni mapito yake. Kwa Bwana hukumu wake ukaribu kuja, kumlipa kila mtu sawa na njia zake. Hii ndiyo maana lile neno Maranatha. Bwana Yesu yuko wapi? Mpenzi wangu rafiki, njia gani amekwenda? Nitaonaje mimi? Roho yangu yajushwa na